Apollo, mungu aliyeua Wazanzibari, mungu wa ujasiri, mungu wa nuru, mungu wa mziki na mungu wa utabiri. Huyu ni Apollo ambaye aliweza kuwa Wazanzibari wengi sana kipindi hicho cha nyuma. Unataka kujua mengi kuhusiana na huyu mungu Apollo ambaye historia yake ni asili ya mungu miungu watu wa Kigiriki. Kwa hiyo Apollo ni moja ya miungu waliokuwepo huko Ugiriki ambao waliweza kuwa Wazanzibari wengi sana kwa kipindi cha nyuma. Acha nikujuze kwanza hivi. Apollo ni moja ya miungu na muhimu sana katika historia ya Kigiriki. Na ndiye mungu wa vitu vingi sana, pamoja na muziki, mashairi, sanaa, matabiri au utabiri, upigaji risasi, pigo, dawa, jua, mwanga na ufahamu. Yeye ni moto wa Zeus. Yeye ni mtoto wa Zeus na Titan Leto, na alizaliwa katika kisiwa cha Ugiriki cha Delos pamoja na dada yake mkubwa mapacha Artemis, mungu wa uwindaji. Huyo ni Artemis. Apollo ni bora zaidi ya maharamia. Apollo ni bora zaidi ya maharamia ambaye inaaminika kuwa alikuwa mwerevu sana, mwanariadha na mwonekano wa ujana. Yeye pia ni mungu wa kawaida kama mlinzi wa Delphi, na angeweza kutabiri unabii kupitia Delphi Oracle Pythia. Dawa zote mbili na uponyaji zinahusishwa na Apollo, na ilifikiriwa wakati mwingine kupatanishwa kupitia mwanawe, yaani Asclepius. Walakini Apollo angeleta ugonjwa mbaya na mbaya sana katika Ugiriki. Apollo pia alihusishwa na kutawala juu ya wakoloni na kama mlinzi wa wafugaji wa kundi na makundi zaidi katika huko Ugiriki. Alikuwa kiongozi wa Moses, yani pia alijulikana kama Apollon Makumbusho, na alikuwa mkurugenzi wa kwaya yao akifanya kazi kama mungu mkuu wa muziki na mashairi. Mungu Hermes kuundwa wimbo wa Apollo, na chombo hiki kilikuwa sifa inayojulikana kwake. Nyimbo zilipoimbwa kwa Apollo waliitwa wapaaji, yaani waapaji. Katika hafla za kunywa zilizofanyika kwenye Olimpiki, Apollo aliongozana na Moses kwenye mitaa yake wakati miungu wachanga walipoongoza ngoma hiyo. Wote Leto na Zeusi walijivunia mtoto wao ambaye alikuwa mkali na neema na uzuri. Apollo alikuwa mmoja wa miungu wachache ambao wanawake wanapatia jina sana, yaani wanawake walijipatia sifa kutoka kwa huyo mungu Apollo. Katika hadithi za Ugiriki ilijulikana sana kama mungu wa nuru. Ndani ya hadithi za Kirumi hakujulikana kama mungu wa nuru, na alikuwa akilenga sana kama mungu wa uponyaji na unabii. Nataka nikujuze kuhusiana na ukweli juu ya Apollo, baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika kwake Apollo. Apollo alikuwa mwana wa Leto na Zeus. Alizaliwa katika kisiwa cha Delos, yaani huko Ugiriki. Lakini pia Apollo yeye na dada yake mapacha Artemis, ambaye pia ni Olimpiki, walishirikiana uelekeo wa upigaji risasi. Mtoto wake wa kwanza Phoebus anamaanisha mkali au safi, anamuunganisha na bibi yake Titan Phoebe. Apollo, mchawi mzuri, alijulikana kwa kufurahisha Olimpiki na toni zilizochezwa kwenye wimbo wake wa dhahabu. Upigaji wake, chombo kilichokuwa na kamba ambacho kinafanana na kinubi kidogo, kilitengenezwa na Hermes. Nyimbo 9 walizokuwa masahaba wake.
Walikuwa ni miungu inayojulikana kwa msukumo wa sanaa na muziki. Lakini pia Apollo alifundisha wanaume ustadi wa dawa, kwa hivyo yeye huitwa mponyaji. Apollo ametajwa kama mungu wa nuru na mungu wa ukweli. Apollo alitumikia kama mpatanishi kati ya miungu na wanadamu. Narudia tena, miungu na wanadamu. Kwa hiyo kuna miungu ya ambayo ni kama wanadamu. Lakini pia kutokana na hiyo sababu wasema ya ukweli na uaminifu wake, alipewa zawadi ya unabii na maneno. Apollo alitetea eneo la Delphi dhidi ya Hercules ambaye alimkasirikia kasisi kwa kumkataa unabii. Apollo aliua nyoka anayeitwa Python kama matokeo ya pambano. Ilishindwa na mshale mmoja. Yaani nyoka alipigwa na mshale mmoja na kufariki au na kufa. Kulingana na Iliadi ya Homer, Apollo alishiriki sana katika vita ya Trojan. Aliambukiza kambi ya Wagiriki na pigo na akisaidia Paris katika kuua Achilles. Kwa kushangaza, Apollo pia alikuwa msafishaji, aliweza kusafisha hata wale ambao walikuwa na damu ya jamaa zao, yani walikuwa na nuksi, uchafu na vitu vingi vya kichawi kutoka kwa ndugu zao. Dolphin na swani walikuwa wanyama takatifu kwake, na ambapo mpaka sasa hivi ukimwangalia dolphin ni mnyama ambaye anapendwa sana na ni mnyama ambaye ni mnyama ambaye anapenda sana michezo na anapendwa na wanadamu, na watalii wengi humpenda sana kumwangalia kutokana na vituko alivyonavyo dolphin. Laureli alitumiwa Ugiriki kama ishara ya hali, ilikuwa mti wa Apollo. Apollo aliuawa kwa bahati mbaya mwenzake aliyempenda sana Hyacinthus katika pambano la kutupa discus. Apollo alipewa sifa ya kuua Wazanzibari kwa kulipiza kisasi kwa kumshikilia Zeus na radi. Hapo ndipo ilipotokea Apollo aliweza kuua Wazanzibari wengi kwa kipindi chake ambapo alienda katika kupigana na mungu Zeus. Alikuwa na mambo mengi ya upendo na wanadamu na wa kike. Labda maarufu zaidi wanawake hawa ilikuwa mtu anayeitwa Hecuba ambaye alikuwa ameolewa na mfalme wa Troy. Muungano kati ya Apollo na Hecuba ulizaa mtoto wa kiume anayeitwa Troilus. Masuala ya Apollo yalikataliwa na Cassandra, mwingine anayekufa. Kwa hivyo alimwadhibu kwa kupanga ili unabii wake usiaminike kamwe. Asclepius labda ni mwana aliyejulikana zaidi wa Apollo, ingawa alikuwa na watoto wengi sana. Na hii ni kutokana na kwamba Apollo alikuwa anapendwa sana na wanawake kwa sababu alikuwa na mvuto mzuri sana. Lakini ikumbukwe tu kwamba duniani kumekuwa na miungu wengi sana ambao wanaaminika na wanatumiwa na wanadamu. Hasa hasa katika kipindi katika utawala au nchi ya Ugiriki kumekuwa na miungu wengi sana ambao waliaminiwa na walipendwa na walitumiwa sana katika kipindi hicho. Mtazamaji, yawezekana ukawa huelewi kuhusiana na hii miungu ya Ugiriki, lakini hii miungu ni kwamba ipo katika historia nyingi sana za Kigiriki na ilipendwa mno kwa kipindi hicho. Hawa walikuwa au hii ilikuwa ni miungu wanadamu, yaani mwanadamu anaabudiwa kama mungu, na kila mungu alikuwa na sifa yake katika utawala wake au katika himaya yake. Mtazamaji, kama una lolote unataka kujua kuhusiana na miungu ya Kigiriki Basi toa maoni yako hapo ili tuendelee kukuletea miungu au miungu mingi kuhusiana na historia za Kigiriki na miungu mingine katika mataifa mengine mbalimbali. Na nafikiri kipindi kijacho nitakuletea miungu ya huko India, na kwa sababu hawa Wahindi wana miungu mingi sana ambayo wanaitumia na wanaiamini. Toa maoni yako kwenye komenti, na kama una chochote, una lolote, tuungane basi kupitia ukurasa kwenye komenti hapo ili tujuzane zaidi. Ulikuwa na mimi Amsadat, ni kuage kwa kusema bye bye.